Mdude Nyagali bado amezidi kuendelea kuandika kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, ambapo hii leo pia ameweza kuibuka na lile sakata la bandari ya Bagamoyo ambayo inaonyesha Saudi Arabia pia wanataka kutia kambi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanawekeza kwenye bandari hiyo. Sasa Mdude amesema Waarabu wameshapewa bandari zote, misitu, Loliondo na sasa Ngorongoro, wakati tukiwa katika mapambano ya kurudisha mali asili zetu hizi, tayari muuzaji ameshajipitisha bila kupingwa kwenye chama chake na sasa anatengeneza mazingira ya kupita bila kupingwa uchaguzi mkuu ujao. Ndio maana msingi wetu ni no reform no election, ili kuokoa Tanganyika kuuzwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Mdude Nyagali. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema hakuna kitu kibaya kama kurudishwa utumwani tena ndani ya nchi yako na rais wa taifa jirani, halafu watu wa taifa lako waliopo kwenye chama chake wanampigia makofi. Mwingine sema wanaendelea kuuza rasilimali zetu wakijua hatuna cha kuwafanya, nimelia sana. Mwingine sema tatizo ma CCM hivi kujitawala kwetu miaka 60 hatuna watawala wa kuongoza taifa hili kiuchumi. Mwingine sema kwenye hiyo picha wataalamu wako serious, lakini wabongo wamekenua meno kuonyesha bahasha zimeshaingia kaunti. Mwingine sema kwamba hawa jamaa ni noma sana kwa spidi walionayo kuchukua investments kibaya, walivyovaa na matendo yao ni tofauti kabisa. Kwa wale wanaofuatilia ujenzi wa viwanda vya mpira, viwanja vya mpira Katari, mtaelewa roho walizonazo hawa jamaa. Lakini mtu mwingine anasema hivi kweli mmekubali nchi ifikishwe hapa ilipofika? Please JWTZ, chukueni nchi kabla mambo hajaharibika. CCM haina nia njema na hili taifa. Mwingine anasema mlima Kilimanjaro tuwape wa Iran ili watuweze kutusaidia. Mwingine anasema na wakitaka walete wote wanaotaka kuhamisha Gaza ya mie Tanzania. Mwingine anasema hawa sijui watatuonaje, wanaona kushika dola ndio wamemaliza People's Power. Mwingine sema nina hakika ipo siku viongozi wa juu wa sasa watakuja kujutia haya. Mwingine sema majeshi yetu yapo tu na usalama wa taifa upo tu, Tanganyika ishagawiwa huko. Mwingine sema hakuna hata mganga mkali tumloge. Mwingine sema Nyerere mazingira ya siasa aliyopo sasa angekuwepo sijui angesema nini. Mwingine sema mmekosa mvuto, hamna haiba, huu mwaka mjiandae maana mtapata mpaka vidonda vya tumbo. Mwingine sema Watanganyika sisi ni mazuzu. Mwingine sema mama anaupiga mwingi, anauza nchi kwa wajomba zake, taifa linarudi utumwani. Mwingine sema isee, wasomi tunasota sisi kwa hii hali inayoendelea. Mwingine sema nchi hii Chadema tunachukua na hawa Waarabu tunawatoa nduki mchana kweupe, maana hata mikataba wanayofanya ni ya kijanja janja sana. Tukirejea kwenye sheria hawana chao, wamebaki tu na roho zao mbaya. Mwingine sema kwamba nina machungu sana, ninasambaratisha vibaya CCM na kuitawanya angani. Mwingine sema yaani, afu ukizingatia wakili msomi Mwabukusi tuliye mtegemea kutusaidia hili sasa sijui yuko wapi. Hawa majambazi ya kijani huenda yamemteka kaka yetu, mcheki kwa simu. Mwingine sema hebu acheni kuponda wengine, andaeni hoja za msingi za kutuletea wakati wa kampeni. Hatutawapa kura kwa kumsimanga mwenzako, tutakupa kura kwa kuangalia hoja zako zina mashiko. Lakini mtu mwingine anasema kwamba kiukweli JWTZ jeshi langu pendwa naliamini 100%. Mnakubalije nchi kupelekwa kwa watu wa aina hii?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.